Yes, mimi naitwa Godwin Gosbert Shengom. Kwa upande wa tetesi ambazo zimejiri na zimekuwa kubwa kwa hivi sasa na ambayo imechukua headline kubwa ni Clatous Chota Chama. Taarifa zinasema anakaribia kukamilisha usajili wake wa kujiunga na timu ya Singida Black Star. Mchezaji wa zamani wa Simba, Yanga ambaye kwenye msimu uliopita 2025, 2024, 2025 alikuwa mchezaji wa Yanga. 2025 26 tetesi inasema huenda akawa mchezaji wa Singida Black Star, na baada ya kumalizana na Yanga, na jana Yanga wenyewe wametoa taarifa wameachana naye. Kwa taarifa zinasema Singida Black Star wao wameendelea kumalizana naye. Tukienda kwa upande wa Simba, wanaendelea kutafuta wachezaji na taarifa zinasema kwa sasa wameangukia Benini kwa mchezaji anaitwa Rodri Kosi, mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma ambaye ameondoka. Ni kiungo bora na ni kiungo mzuri sana. Taarifa zinasema huenda muda wowote kuanzia hivi sasa Simba atakamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye atakuja kuwa mbadala sahihi wa Fabrice Ngoma. Lakini pia tukibakia hapo hapo, Simba wenyewe wameendelea kupushi dili zao ambazo wanazitaka katika klabu ya Azam, kwa sababu kuna wachezaji kama watatu wanawataka na wako tayari kuweka fedha, kwa sababu taarifa zinasema, tetesi zinasema Mo Dewji ametenga kiasi cha bilioni 12 kwa ajili ya kufanya usajili katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna maingizo mapya ambayo ataingiza na kuna wachezaji ambao wataondoka, na kuna mchezaji mwingine ambaye anatajwa sana kutoka kule Zomani anaitwa Pravati Dijezani, ambaye huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye anacheza namba 10, lakini ni mchezaji bora sana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutoka wache mabeki, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kudribble mpira. Kwa Simba wanadhani ongezeko lake linaweza kuongeza kitu. Mchezaji ambaye anatajwa ni hatari sana, ambaye huenda Simba akamalizana naye. Lakini pia taarifa zimetoka leo, Simba wako kwenye mazungumzo na APR kumtaka beki wao kushoto Cloud, ambaye huyu ni beki ambaye alikuwa pale APR, na taarifa zinasema ameomba kuondoka mwenyewe.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.